Kigoma ambapo mkuu wa mkoa huo Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewasimamisha kazi watumishi sita wa halmashauri ya wilaya Kigoma na manispaa Kigoma Ujiji kwa kutoa taarifa za uongo kwa kiongozi wa mbio za Mwenge. Watumishi hao wakiwemo wakuu wa idara wamesimamishwa kazi baada ya kubainika kutoa taarifa za uongo kuhusu miradi iliyozinduliwa na kufunguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani humo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa zaidi.
Wakati wa mbio za Mwenge katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kiongozi wa mbio za Mwenge George Mbijima alishtukia mradi wa vijana wa Membe Kati kuwa ni mradi hewa, huku halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ikitoa hundi hewa kwa soksa ya vijana ya mjini Kigoma.
Lakini niwaombe maafisa ambao wamepewa dhamana ya kuwasaidia hawa vijana, lengo sio kwamba wewe ukae ofisini uletewe taarifa. Lazima ufike huko uhamasishe vijana wajiunge katika vikundi ili uwe unawajua vizuri.
Kufuatia matukio hayo ya uzembe, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameamua kuwasimamisha kazi mara moja watumishi wote waliohusika.
Wapo maofisa wa serikali kutoka halmashauri ya Kigoma ambao ni Bwana Prosper James Mtana, wao ni maafisa maendeleo ya jamii, na Bwana Alex Dismas Ntiboneka. Hawa nimeagiza kwanza wasimamishwe kazi, lakini pili naiagiza mamlaka yao ya nidhamu iwachukulie hatua stahiki. Kwa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ambao ndio walihusika na hiyo cheki ya ajabu ajabu hiyo, aliyekuwa kaimu mkurugenzi manispaa ya Kigoma Ujiji naye naagiza asimamishwe kazi kupisha uchunguzi, lakini naagiza mamlaka yake ya kinidhamu imchukulie hatua mara moja. Pia maafisa maendeleo wawili kutoka hiyo Kigoma Ujiji, Bwana Rabani Kwahuzu na Bwana Ajira Jabir, nao wasimamishwe kazi, lakini mamlaka ya nidhamu ambayo iko juu yao iwachukulie hatua itakavyoona sheria na taratibu zinaruhusu.
Mkuu huyo wa mkoa pia amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Kigoma kuwachukulia hatua za kinidhamu wajumbe wote wa kamati ya Mwenge ya mkoa.
Hao nimemwagiza rasi awachukulie hatua stahiki zilizo ndani ya mamlaka yake ili ipeleke salama kwa wengine ambao pengine hawaelewi kwamba swala la Mwenge ni swala linalotakiwa kuchukuliwa uzito wake.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake katika mkoa wa Kigoma. Kutoka Kigoma ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.